Mtu anapotenda dhambi, Biblia imetoa njia ya kuweza kurudisha huyu mtu katika msimamo. Kwanza ni wakati ambapo mtu anaanguka, ndio wakati anahitaji sana msaada wetu, anahitaji msaada sana wetu kama kanisa. Lakini kitu cha kushangaza leo makanisa, mtu anapokosa, anapotenda dhambi, tunamuona kama ni ndugu yake na shetani. I'm going to say this and to remind to other servants of God. When a person sins, it is not the opportunity to give him unto the hands of the devil. This person can be rebuked. This person can be educated, can get discipline inside the church. But for us, what we do is to lift him, to give him or her unto the hands of the devil.